Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii, na kisha itatokea alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimekuwa zikitrendi na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Miongoni mwa usajili ambao ulifanywa na Simba Sport Club katika msimu uliopita katika dirisha dogo la usajili ni usajili wa mchezaji Ladack Chasambi ambaye tunafahamu alisajiliwa na kudaiwa kwamba ni mmoja kati ya wachezaji wazawa ambao wamekuwa na ubora mkubwa ambao wameletwa katika kikosi cha klabu ya Simba kuweza kuongeza nguvu. Ikumbukwe mara baada ya kocha Benchikha baada ya kuja kuanza kuifundisha klabu ya Simba alionekana kumtumia zaidi Ladack Chasambi na akaweza kuonyesha ubora mkubwa, lakini baadaye pia mara baada ya Benchikha kuweza kuondoka tunafahamu timu ilikuwa iko chini ya Juma Mgunda ambaye pia naye aliendelea kumtumia zaidi Ladack Chasambi, lakini kwa sasa tumeona mambo yamekuwa tofauti mara baada ya ujio wa makocha wapya, ambapo chini ya kocha Fadlu Davids tumeona Ladack Chasambi amekuwa hapati nafasi kama vile ambavyo imekuwa ikitakiwa. Sasa inaelezwa kwamba Ladack Chasambi ameweza kuandika barua ya kuweza kuhitaji kuvunja mkataba ili aweze kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club, kwani nafasi yake kwa sasa haioni na anahitaji kwenda kutafuta changamoto katika klabu nyingine. Hii ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeweza kuwashtua viongozi wa klabu ya Simba Sport Club, ambapo inaelezwa kwamba siku hii ya leo Mo Dewji ameweza kuitisha kikao cha viongozi lakini pia benchi la ufundi akitaka waweze kukaa na mchezaji kwa ajili ya kuona namna gani anaweza kupata nafasi ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club, kwani ni moja kati ya wachezaji wazuri lakini pia wachezaji wazawa ambao wanaamini kabisa kutokana na umri wake ataweza kuisaidia Simba Sport Club hapo mbeleni. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe kwako wewe ambaye bado hujajiunga nasi, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimekuwa zikitrendi na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu asante kwa kuichagua chaneli yako pendwa ya Sports Extra.